Naomba nimeshawahi kulisema hili na nitalisema hivi kwamba kwenye mahusiano pamoja na ndoa ni hekima kufanya vitu vinavyopaswa kufanya wakati vinavyopaswa kufanyika na kuto kufanya vitu visivyopaswa kufanyika wakati ule ambavyo havipaswi kufanyika. Na mojawapo ya jambo hilo ambalo ni hekima ya juu kabisa kulifanya, ambalo leo nitakufundisha, ni kwamba kwenye ndoa na mahusiano kuna vitu vya kuvumilia na kuna vitu visivyo vya kuvumilia. Naomba nirudie. Kwenye ndoa na mahusiano kuna vitu vya kuvumilika na kuna vitu visivyo vya kuvumilika. Sasa ni mojawapo ya dalili ya changamoto ya afya ya akili tunapokuona unashindwa kuvumilia vinavyovumilika au vinavyopaswa kuvumilika, wakati mtu mwingine pia anavumilia vile ambavyo havipaswi kuvumilika. Kwa hiyo unapovumilia visivyopaswa kuvumilika na unaposhindwa kuvumilia ambavyo havipaswi, vinapaswa kuvumilika, au kuvumilia vile ambavyo havipaswi kuvumilika, basi una changamoto wewe. Ni vizuri ukae sawa. Jifunze kutofautisha kipi hakivumiliki na kipi kinavumilika na ufanye kinachostahili. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.